Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC wa Instagram. Mwijaku bwana ameweza kumlipua hapa Kajala Masanja. Ameweza kumlipua hapa Kajala Masanja kupitia Posh Queen. Unaambiwa bwana Kajala Masanja kwa sasa hivi hasikiki kabisa. Nyota yake ilikuwa imebebwa na Harmonize. Kwamba bwana yeye kusikika kwake ilikuwa ni kwa mgongo au kupitia mgongo wa Harmonize. So sasa hivi kwa vile Harmonize kamwacha, manake Kajala Masanja hasikiki tena, na amekuja kupotezwa zaidi baada ya Harmonize bwana kuwa na Posh Queen, mrembo Posh Queen. Ndipo hapo Kajala Masanja akawa amepotea zaidi. Unaona bwana kwamba kwa sasa hivi bwana hayupo kabisa kwenye ramani. Ukimtafuta kwenye rada hauwezi kabisa kumpata Kajala Masanja, hayupo, hasikiki tena. Na hiyo yote ni kwa sababu ya Posh, yupo na Harmonize, au sio? Sasa hapa bwana Mwijaku kitu ambacho amekifanya ni ameposti picha ya Posh Queen, alafu nakuja na kuandika hapa kwamba kwa hiyo Kajala Masanja kapotezwa kabisa na Poshi, maana hasikiki tena kabisa. Akaendelea kwa kusema kwamba kweli ilikuwa ni swala la muda tu, au kuna uchawi upo. Anasema Posh Queen labda kautumia. Au kuna uchawi upo, Posh Queen labda kautumia. Yakaja akasema kwamba mpaka sasa Posh ndio anaongoza ligi, wakati Kajala Masanja akashuka daraja. Sasa kwamba kama Posh alipoteza mechi moja basi Karen, kama Posh atapoteza mechi moja basi Karen Simba yupo kama sabu ataingia uwanjani. Yakaja akasema pia kwamba umepigaje hapo, kwa maana alijua Harmonize hawezi pata pisi kali zaidi yake. Sasa Posh Queen ni kiboko ya bibi Kajala. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala kanyoa hadi upara, lakini wapi. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja ni yupi kwani? Mbona mimi simjui? DC, hebu tunaomba picha ya huyo Kajala. Huyu akaja akasema kwamba mdada anapenda hela huyo, we acha tu. Kwa sababu kwamba kuna asiyependa basi pesa jamani, kila mtu anapenda pesa bwana. Kwa sababu kwamba huyu akazidi, tafuta interview yake ndio utajua kama anapenda hela au hapendi. Kwa sababu kwamba ni kweli yule Mnigeria alishindwa kwa sababu mdada anapenda pesa. Nake huyu amezungumzia Mnigeria yule ambaye alikuwa mume wake kabisa. Kwa sababu kwamba ndio maana nikasema huyu anapenda pesa hatari, sio mtu kabisa. Yeye akaja akasema pia kwamba na wewe Mwijaku sura zako kama korodani hilo. Kwa sababu kwamba sisi tulimpenda tu Kajala Masanja akiwa na our own Konde Boy. Anasema kwamba bila hivyo hatumtambui. Kajala Masanja which? Kajala Masanja where? Kajala Masanja who? Kwa sababu kwamba Kajala yupi tena jamani? Mbona yuko busy na mama kijacho wake? Yakaja akasema Kajala unamkubali Mwijaku gonga la. Kama unamkubali Mwijaku okay. Yakaja akasema pia kwamba mkeo mbona kapotezwa na mama Ruby na hatusemi. Yakaja akasema pia kwamba asante, nimependa, nimekupenda bure. Kasa kwamba Kajala ni mmoja tu. Kajala ndo nani tena? Kajala ashaumaliza mwendo. Yakaja akasema kwamba wewe usimlinganishe Posh na Kajala Masanja. Anasema kwamba Kajala Masanja ni OG, hiyo ni fake pimbi wewe. Yakaja akasema pia kwamba Kajala ndo nani jamani? Hebu weka picha yake watu tumjue. Yakaja akasema kwamba ilichukua muda gani kuwajua, kwamba ilichukua muda gani kujua hii emoji ni ya Chidi Benz, okay. Emoji ya kijitu kimevaa miwani. Kwa sababu kwamba Poshi ni wa mwaka gani kwani? Anasema kwamba hajulikani hata internationally. Yakaja akasema kwamba Kajala aende gym tu. Yakaja akasema pia kwamba huwezi fananisha Kajala na mambo ya kijinga. Yakaja akasema nimejikuta nacheka kwa sauti. Yakaja akasema hamna uchawi wala nini, Poshi simu yake betri iko full charge. Yakaja akasema Kajala kapotea huyo, anasema huyu mtoto na balaa lake bwana. Kwa sababu kwamba tokea atoke kwa Konde Boy nilishamsahau kabisa.
Akaja akasema kwamba usirudie kutaja hilo jina tena. Akaja akasema yes, hii ni bibi mtarajiwa. Akaja akasema wewe ndo humsikii kwa sababu kwamba huo ni mkorofi, huo ni ukorofi, mwache mwanamke wa wenyewe apotezwe hiyo vipi? Akaja akasema kwamba tutajuaje sie? Akaja akasema kwamba ila Mwijaku bwana ni kama unabebwagwa na upepo, yaani hata mimi nikidate na Harmonize basi utanisapoti tu, kwa sababu kwamba uzuri kalio unalo. Anasema Mwijaku yeye atakusapoti kweli kweli. So huyu hapa by the way of course kalio kama lote. So anasema kwamba Mwijaku ni aga anaenda na upepo. Anasema kwamba yeye kila mwanamke ambaye yuko na Harmonize basi anasapoti hata kama huyu hapa akidate na Harmonize basi atamsapoti pia. Yakaja akasema lazima azime kama mshumaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala ule udongo ni wa dhahabu, sinzi mwaka 2000 bado yuko namba E. Yeye akaja akasema noma sana kwa sababu kwamba wanataka kumtibua, ataanza kuposti visivyoeleweka. Kwa sababu kwamba hivi wewe unacheza na watu wanaotoka na kwamba wanaotoka umakondeni, anasema wakiamuaga jambo. Yakaja akasema kwamba maskini ya Mungu Kajala Masanja anazeeka akiwa ameweka sifa mbaya East Africa. Yakaja akasema pia kwamba yule si mwigizaji wa nini? Anasema kwamba anavoliaga kwenye movie ndivyo anavolia kwenye mapenzi vile vile. So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.